Leo tuko Buzuruga hapa jijini Mwanza. Tunaye pia mtu mkubwa, mtu muhimu sana kwenye issue hii hapa ambayo imetufanya vijana wengi tukutane kwenye kanisa la Tanzania EAGT Evangelist Assemblies of God. Atajitambulisha jina lake, lakini pia atatupa kile ambacho pengine tumepata siku ya leo. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera sana.
Asante.
Nini ambacho kimekufanya uwe na furaha ambayo kimsingi haielezeki?
Bwana amefanya.
Bwana amefanya.
Yeah, naweza kusema hilo.
Hongereni pia kwa maandalizi mazuri sana. Leo ni siku ya kwanza, kesho ni siku ya pili na tunamaliza siku ile ya Jumamosi. Pengine kitu gani ambacho umekipokea kwenye kongamano hili hapa?
Kwa siku ya leo.
Yes.
Kwa siku ya leo tumejifunza ama vijana wamefundishwa kuisafisha njia, kuwa na msimamo na kujenga misingi imara kwa ajili ya ndoa zao za baadaye.
Oh, yeah. Okay.
Yaani msingi imara wa ndoa ya baadaye unajengwa sasa hivi wakiwa vijana.
Okay. Okay. Tumemwona mtumishi wa Mungu, daktari, mchungaji na mwalimu Peter Mitimingi kutoka jijini Dar es Salaam. Amefundisha masomo mengi sana. Pengine kwa wewe kama binti, kama mama, kwa wale ambao hawakupata nafasi kufika leo kwenye kongamano hili hapa, unawaambiaje majumbani?
Kwanza wamepitwa.
Okay.
Naweza kusema kwamba kwanza wamepitwa, lakini pia bado wanayo nafasi kwa siku ya kesho, alafu na kesho kutwa.
Yeah. Yeah.
Wasikose hii nafasi.
Okay.
Kuna vitu ambavyo watajifunza kama vijana. Na kama ni unaposema siku zote maarifa huwa hayana expire date. Yeah.
Okay. Sawa, kwa pengine kwa jina lako msikilizaji ndio anakutazama.
Naitwa Catherine Peter Sese.
Kazi ni Peter, wewe ni nani hapa?
Ni mkurugenzi wa Power in Prayers Network, mtandao wa wanawake waombaji Afrika Mashariki, muasisi na pia muasisi na mwanzilishi wa huduma ya Binti Jitambue, ambao ndo wameandaa kongamano hili la vijana.
Okay. Neno lako kwa mtazamaji na binti na kijana anayekutazama nyumbani, pengine kwa kesho na kesho kutwa.
Asikose.
Neno lako ni asikose.
Asikose.
Ategemee nini?
Mimi nawaambia tu hivi, ufahamu sahihi juu ya maisha yake ndio msingi bora wa kufanikiwa kwake.
Okay. Okay.
Na ufahamu unalengwa na nini? Unajengwa na maarifa, na maarifa tunayapata kwa njia ya mafundisho.
Amen. Ubarikiwe sana. Tulikuwa naye mtu mkubwa sana anaitwa Madam Sese, amejaribu kuzungumza mazuri sana hapa. Of course, kama ulimisi leo, kesho unaona nafasi ya kuja na Jumamosi tutakuwa tukimaliza hapa. Tunaye mtumishi wa Mungu Daktari Peter Mitimingi kutoka jijini Dar es Salaam, yupo kwa ajili ya kukubariki na kukufundisha mambo mazuri kwa wewe binti, kijana na mtu yote unayetutazama kupitia FJTV pamoja na Living Water FM, uzima kwa watu wote. Usikose na piga story pia na wahudhuriaji wa kongamano hili hapa. Oh yes. Naomba nipige story na dada mmoja hapa nimemuona. Tuanze na kaka hapa. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Umependeza sana.
Yes.
Jina lako nani?
Naitwa Baraka.
Unatokea wapi?
Natokea maeneo ya Nyasaka.
Bana, hii hapa ni FJTV kutoka Mwaloni Kilumba, lakini pia Living Water FM kupitia masafa ya 103.3 tunasikika na kutazamika vizuri kabisa. Tuambie wewe kama kijana nini ambacho umejifunza?
Nimejifunza kitu kimoja ambacho kinaweza kunisaidia katika maisha yangu ya ujanani, kwamba tuwe na mambo ya mazuri katika ujana, ili yaweze kutusaidia katika safari yetu ya ujanani, ili tusije tukajihusisha na mambo mabaya, ili tuweze kumaliza ujana tukiwa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo ninashukuru sana kwa mtumishi wa siku ya leo, kwa kweli ametufundisha mambo mazuri sana ya kutusaidia.
Nini wito wako kwa vijana ambao hawakupata nafasi kufika leo?
Naam.
Wito wako kwa mtu ambaye hakufika leo, kijana mwenzako. Kesho tuna siku nyingine na Jumamosi.
Kwa kweli mimi napenda kuzungumza kwa muda huu kwamba kijana kama kijana anayenisikia kwa muda huu, kwamba ningependa kumshauri hata siku ya kesho, kama siku ya leo ameshindwa kuweza kuhudhuria katika mafundisho, ningependa kumshauri siku ya kesho aweze kuhudhuria, maana mafundisho ni mazuri sana. Yeah.
Okay, asante sana, ubarikiwe. Jina lako nani?
Amina, amina. Naitwa Baraka.
Asante sana Baraka.
Amina.
Kazi njema.
Okay.
Yes, mtazamaji wa FJTV pamoja na msikilizaji wa Living Water FM, tuko katika kanisa la Tanzania Assemblies of God EAGT Buzuruga. Tuko hapa kwa ajili ya kubarikiwa kwenye kongamano kubwa kabisa la Binti Jitambue. Mimi naitwa Pasco William. Pia unaweza kutupata kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa kuandika jina la FJTV na utapata mambo mengi kuyafahamu hapo. Usiondoke, nitakuja.